Desagu. Lakini kuanzia hii season ya mvua ianze, unajua hatujaionana. Kwani umeolewa na sijui?
Unataka nitembee kwa mvua usiku mchana ndio unione, ninyeshewe ndio unione.
Ah, hapana, ni ile hata vile sasa tumekutana hapa, mtu akikuja kununua mkate, mandizi, maziwa, unajua tunakutana. Mimi kwanza juzi nikitoka hivi unafanyiwa home delivery.
Mimi nafanyango home delivery. Unajua mtu akipata pesa nyinyi bado ndio mmebaki kwenda kwa kibanda. Mimi madhi wa kibanda ananiletea home delivery. Nalipa kama 10 bob fee ya transport.
Sasa hivi uko hapa kwa kibanda unafanya nini for example?
Si ni venye nilikuwa nimetokea nione kama jua imerudi.
Lakini wacha tuongee juu ya hii mvua kusema kweli. Mimi kuna siku juzi mvua imenipata, imeniangukia mpaka kidogo nianze kupiga mbizi Thika Highway.
Ah, usijali. Unaona of late hii mvua inajua inaleta mmomonyoko wa udongo na maji.
Mimi hata naona ni kama saa zingine idea zetu zinaweza kukua watered kidogo sababu ya vile saa hii mambo iko.
Wewe kwanza unakaa water down. Mimi unajua kenye inanipea stress. Kuna dem nilijokia waiter. Unajua venye unaona dem ya kierere yangu nikamgotea, akaniuliza wewe Desagu kuja. Unanikatia ama unanichezea? Ile sura alinipenda ni dem waiter, niliogopa nikabaki nimemwambia namkatia.
Wacha kuangalia on the bad side, kuangalia on the good side.
Akaniambia
At least sahi wewe na country yenye imeprosper, wewe na country kama United States mko hivi sababu nyinyi wote mko na food security.
ule dem ni waiter, nakwambia ananitisha. Ule dem usipomcall anakupigia. Unajua dem mpaka ako na base.
Ako na base.
Nakwambia ananipigianga na base kuniuliza kwa nini simkumcall. Imebaki na reply na soprano. Hizo sweetie simu ilikuwa mbali.
Ah, yenyewe lakini sasa usijali. Kama yeye ndio ako na base, wewe ndio uko na the feminine side ndani ya hiyo relationship.
Hapana, mimi sinanga feminine side.
Unajua pesa zangu unakuanga na umama na kuambia hutaki kusikia.
Ukiwahi sikia mtu anaambia mtu ako na umama, ujue ako na double the dose.
Sasa unajaribu kusema mimi niko na umama.
Mimi sijajaribu, nimesema. Usiacha kukaa nikao ati na kuzunguka, nakwambia ukweli. Kwa nini kuzunguka?
Lakini Desagu saa zingine unanidharau sana. Mimi hata nashangaa kwa nini umenileta hapa.
Show me your friends and I show you what. We hakuna kila mahali uko na deni. Hakuna deni tushaipatana na uko na deni. I don't want people to see me and see you as a friend.
Kama Kenya mzima iko na deni, mimi Nyachio kwani mimi ni nani? Kwani mimi naishi wapi? Kama wewe ni Mkenya uko na deni, lazima uko.
We, Mwihoko haina deni. So mi najicount kama Mwihoko is huko hatuna deni.
Yeah.
Usijekelee deni za Kenya. Hebu acha hata tununue kitu hapa juu mimi yenyewe.
Na huyu mwenye alikuwa anatububia hapa ameenda wapi?
Ama anatukaa naona hatuna pesa.
Ah, mimi nayo sina sijui kama niko nayo.
Thanks.
Sasa nzuri sana.
Habari yako madam? Sasa sisi tulikuwa tumekuja hapa, tulikuwa tunataka among other things some the groceries, lakini sasa ndizi ni pesa ngapi?
Hii ni 5 bob, hii ni 10 bob. Tatu mbao.
Tupatie hizo za 5 bob zote. Tutolee hiyo nini yote.
Hii ya 5 bob. Kwanza mtu analipa.
Ah, tunakula kwanza tutalipa. Tunakulia. Si ni watu tunanunuanga kibanda mama anafunga.
Hatuwezi shindwa kununua. Sisi ni watu tunaweza rent kibanda siku 3 siku 4 mpaka mboga tunajikatakatia na ugali.
Pana, hii ni biashara. Hii ni biashara, sawa? Mtu lazima kwanza alipe.
Hatujakataa hiyo si biashara lakini ni sawa.
Leta hizo mbili unaona, wacha kule hizo zingine.
Sawa. Sasa ni sawa, tutakuita tukitaka kulipa.
Ni hivyo.
Sawa.
Tukitaka kulipa tunakuita. Lakini sasa Desagu inapatiana potassium sio calcium.
Unajua nilisikia hii inapeanga mtu calcium.
Calcium ni maziwa. Hiyo hata mimi ile masomo kidogo ya class 3 inanifikisha hapo.
Ukikula na ngozi inapona mpaka hiyo calcium.
Ukikula na ngozi. Ukikula ina ngozi. Ah, wa, na hizi ndizi zinanikumbusha mbali. Usaikula ndizi ukasikia ni kama inakupatia TPT. Sasa hivi nasikia Mong'are akaanza kupiga kwa kichwa yangu makelele, Nyawoge ndio yule ameenda kwa mtoni, mara ndio huyu Chipchenko ameenda kusiaga unga. Ah! Hizo tu ni tamu sana. Sasa Desagu, tuko na plan gani ya development? Unajua mimi sasa natafuta watu wenye wako na ideas, watu wenye wako na vitu ambavyo tunaweza saidiana.
Mimi najenga maisha.
Wewe unajenga maisha. Watu huku nje wanajenga nyumba, wananunua plot, wewe ni maisha unajenga.
Kuja tunataka kwenda.
Ah! Desagu, kwani unaniona aje? Kwa nini unalipa na mimi ndio nimekuleta hapa kwa kibanda? Unaniona aje? Kwani unadhani mimi sina pesa?
Nini Nyachio? Si mimi nimejitolea.
Ah, bana, hata tukienda mahali tukikula unafaa kuuliza kwanza kama niko na pesa, sina pesa ndio unaanza kulipa. Sasa hii you are embarrassing. Ah, Desagu. Kwani unanipima aje mbele ya watu? Yaani tunakuja hapa in public tumekula ndizi halafu unakuja unanilipia pira hata kabla ya kuniuliza.
Si ni kulipia, kwani kuna ubaya ukilipua bili?
Hapana, ubaya si ati kunilipia, ubaya ni unaniona aje ndio unanilipia. Eh? Desagu ukiniangalia mimi nakaa ni kama sina pesa. Eh? Desagu yani mbele ya watu unaamua kuniembarrassment unanilipia pia. Unanilipia.
Kukulipia ndio inafanya ulalamike wewe.
Sio kunilipia, unafaa kuniuliza.
Nipatilie, lete hiyo pesa. Lete, lete, lete. Si umesema nakuaibisha mbele ya watu. Sasa lipa. Shika mandizi, si umesema ni 5 bob.
Lete nini, shika, wacha nikupe hiyo tano yako.
Desa, mwache kurudisha, wache nikurudisha.
Shika.
Tulia.
Wacha, si umesema nakuaibisha nikili.
Mimi sikukuwa nasema ati uwache kulipa.
Huyu anajilipia yake.
Makosa yenye nilikuwa Desagu sina pesa. Shida yangu si ati umenilipia. Shida yangu ni kama tumekuja mahali kama hapa, unaniuliza kwanza nikwambie kama sina pesa, kama sahi kusema ukweli sina pesa. Right?
Na si umesema nakuaibisha kukulipia.
Hapana, unafaa kuniuliza kwanza Desagu pia wewe.
Mimi nimeshalipa mandizi yangu. Huyu namwaibisha nikimlipia. Lipa, mtaongea naye. Kama sivyo akueshe mandizi ama afanye ni lipa.
Nilipe. Kwanza mmekula ya how much?
20 bob.
Naona mmemaliza.
20 bob.
Inaweza rudisha.
Urudisha, si umesema nakuaibisha sasa hii ndio aibu sasa.
Hii ni biashara.
Lipa mandizi. Ama kama sivyo uapologize, apologize.
Mimi tu naona sasa munipatie viazi nichonge.
Hebu muharakishe kwanza,
Munipatie tu viazi mimi nichonge. Mimi hapa.
mnanifungia, mnatuzuia customer.
Hebu sema asanti, nibembeleze nikulipia ama niende.
Desagu.
Sema tafadhali Desagu, si umesema ulikuwa na
Tafadhali Desagu nilipie.
Ushika utoe.
Si ungejaribu kutolipa ndio uone ujue Nyachio ni nani?
Hata usinipee hiyo change.
Si ungelipa, si ungekosa kulipa.
Hivyo ndio unaongea.
Unajifanya hapa na ndizi ya 20 bob peke yake ndio umenunua sensi kwenda huko.
Ni madhe atakaa na hiyo 100 ndio watu wajue niko na pesa. Mimi unaniongelesha hivyo?
Thank you guys for always watching my content. Remember, the name of the channel is Christantus Nyachio. You can subscribe over here. And for more videos, make sure you follow this link over here. Don't forget to turn on the bell. Ni hayo tu kwa sasa. Simshinde vile mtakuwa. Bad character, bad company. Signing out.